Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu lhakim, mmoja mwa watu wenye hekima zao anasema, alwujuhu ljamila fi kulli makan. Anasema hakimu huyu, NYUSO NZURI hizi kila sehemu zipo. Mashaallah, sasa hivi tumejaliwa kuna mitandao, watu wanajirusha huko, wanaonyesha maumbile yao, jinsi walivyojaliwa miu beautiful, jinsi walivyojaliwa miu handsome. Mashaallah, NYUSO NZURI kila sehemu zipo. Alwujuhul jamila fi kulli makan, NYUSO NZURI kila sehemu zipo. Lakinna aluqula aljamila min as-sa'b al-uthur alaiha, lakini zile akili zilizotulia nzuri ni vigumu sana kuzipata. Na ni kweli haya maneno ndugu zangu. Angalia jamii yetu iliyokuwepo sasa hivi, watu akili wameziacha nyuma, wanafuata matamanio. Kwa hivyo hizi sura nzuri mnazoziona, mashallah, kila sehemu zipo utaziona, lakini ni vigumu sana kuzipata akili zilizotulia ambazo zinafanya mambo ya maana katika jamii, zinafanya mambo ya maana katika maisha. Ni vigumu sana kuzipata akili hizi. Zimefichwa akili, hazitumiki, hazifanyiwi kazi yoyote ile akili, zaidi ya watu kuangalia matumbo yao, kuangalia maisha yao, pasi na kutumia akili zao kubadilisha maisha yao. Mtu kile ikifika siku yake ya kuzaliwa, akiingiza mwaka mwingine, anakuwa ni yule yule, hana mabadiliko yoyote, yule yule, habadiliki. Tabia yake ni ile ile, maisha yake ni yale yale, hana mabadiliko yoyote. Hebu jiangalie we mwanadamu. Je, mwaka jana na mwaka huu kuna mabadiliko fulani kwenye maisha yako? Kwenye maisha yako ya kitabia, kwenye maisha yako ya aina yoyote, umepata mabadiliko au upo vile vile? Ukijiona upo vile vile, kaa ukitambua bado haujaamka, upo katika ghafla. Amka. Ukijiona umepata mabadiliko ya aina fulani, ujue wewe ni mtu ambaye akili yako imeamka, haijalala. Kwa hivyo NYUSO NZURI zipo katika ulimwengu ndugu zangu, lakini aluqula aljamila min as-sa'b al-uthur alaiha, lakini akili nzuri ni vigumu sana kuzipata katika maisha yetu ambayo tunaishi. Walhamdulillahi rabbil alamin.